Mkono wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukishamchagua Yesu, lazima ujue uwepo ulio nao. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima utambue kamati iliyokuzunguka. Lazima utambue mahali ulipo na utambue mahali alipo adui yako. Huyo anayekuja kushambulia afya yako ana mkono wa Ibilisi. Huyo anayekuja kushambulia uchumi wako ana mkono wa Ibilisi. Huyo anayekuja kushambulia mambo ya nyumba yako ana mkono wa Ibilisi. Lakini wewe una mkono wa Mungu aliye hai. Kuna tofauti kubwa sana inaposhikana mikono hii miwili, mkono wa mtu na mkono wa Mungu. Kuna tofauti sana unaposhikana mikono hii miwili, mkono wa shetani na mkono wa Kristo Yesu. Kuna tofauti sana, kwa sababu shetani hajawahi kushinda. Hajawahi kushinda. Ni mkono wa shetani na mkono wa Mungu ni mkono dhaifu kati ya mbele ya mkono wenye nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani ni mkono dhaifu mbele ya mkono wa Mungu, mkono wenye nguvu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni kuwa na hakika tu kwamba uko upande wa mkono wenye nguvu. Wangapi ambao hata nafsi zao, kuna watu hata nafsi zao walishakata tamaa kabisa. Tena hapa na nyinyi ni mashuhuda. Kuna watu hata nafsi zao walishakata tamaa kabisa kwamba mimi sitoboi. Mimi sitoboi. Jamani, kwa kweli niagieni, niagieni. Bwana Yesu apewe sifa. Niagieni, niagieni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli sijui itakuwaje, sijui itakuwaje. Lakini leo wapo. Amen. Na leo wanastawi. Amen. Na mimi ni mmoja wapo. Na mimi ni mmoja wao. Yesu aliponiokoa, siku ile Yesu aliponiokoa, nilikuwa nipo siku ya mwisho. Mimi Yesu aliponiokoa nilikuwa siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Mimi Yesu aliponiokoa ilikuwa ni siku ya mwisho. Katika siku 14 zilizotolewa kichawi ili niishi, ili niwasumbue sumbue wazazi wangu na ndugu zangu na mke wangu, ili wapate ushahidi kwamba niliugua. Zilitolewa siku 14. Nikaishi siku 13. Kwanza nikaishi siku 5 zikaisha. Zikabaki siku 9. Bwana Yesu apewe sifa. Zikabaki siku 9. Zile siku 5 zilipoisha, siku 5 nilikuwa najua kwamba sasa rafiki zangu wamekasirika na sasa wameshanigeuka, wanataka kunitoa mimi niwe kafara, wapatie utajiri. Mimi nilikuwa najua. Bwana Yesu apewe sifa. Na iko chama kilikuwa chama chetu. Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi nilikuwemo. Mimi nilikuwa sijui kinachoendelea, lakini mimi nilikuwa ni mtu, mimi nilikuwa risasi kidole. Mimi nilikuwa kazi yangu ni kutaja mtu mwenye hela dua linaposomwa, kwa sababu ilikuwa ni Morogoro hii, mimi nilikuwa nawajua watu wenye pesa. Kwa hiyo wanaposoma dua wanaambia nijiandae kutaja mwenye hela. Kwa hiyo nataja tu. Pole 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 pole, wanasoma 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 haya wanasoma haya wanasoma haya, mimi nataja swai. Nikishasema swai, wakimaliza dua, wakifunga vitabu, safari kwa swai kokote aliko. Bahati yake asionekane, akionekana ana 100, ana 200, ana milioni 10, yoyote atakayokutwa nayo anatoa tena kwa magoti. Bwana Yesu asifiwe. Hatujuani, hatuna mkataba, hatuna maandishi, ila sisi ni vijana wahangaikaji, wapambanaji, hatuna mtaji. Hebu tupe kidogo mtaji, alafu tutakurudishia wiki ijayo. Oh, kapambaneni. Mimi napenda sana watu kama nyinyi. Kapambaneni. Hii hela hii, yani hii hela hii nilikopa jana tu ni yangu, lakini nitasimamisha mambo yangu. Sasa mke wangu nitaongea naye. Kapambaneni. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa mimi kumbe iliyokuwa inatumika pale ni jina langu. Sasa ikaenda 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 ikafika korofishana, sikufanyaje sikufanyaje, na wao wenyewe wakaamua tu, kwa sababu wao walikuwa kabila moja, ni watu wa Tanga, mimi nilikuwa Mluguru mwenyewe, wakasema huyu Mluguru ndio tumtoe.
Wakaenda wakapima, wakasema nalipa. Nalipa, yani wamesema hivi nilivyo nalipa. Wakawa wanasema jamani hela huyu. Mgoshi, jamani hela huyu. Jamani hela, jamani hela. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sasa nikajua kinachoendelea kwamba sasa, alafu bahati mbaya nikiwa mwenyewe na wao tunazungumza. Nikiwa mwenyewe nazungumza. Akitokea ndugu yangu au mke wangu nasahau katu. Mpaka najipiga. Tulikuwa tunaongea nini? Kuna vitu vibaya sana. Nini nimesema akija ndugu yangu yote nitamwambia kuhusu hawa rafiki zangu, sikumbuki. Nikiwa mwenyewe nakumbuka. Kwa hiyo nikawa siwezi tena kusema kwa namna hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ile siku ya mwisho, zikapita 5, zilipopita 5, zilipoanza 9, saa kama hizi, majira kama haya haya, saa 6 kwenda saa 5, nilikuwa pale vijana social pale. Pale ndo nikasikia giza tu pap. Sasa nilikuwa barabarani natembea, alafu giza likaja, siumwi, sijalegea nguvu, ila sioni. Nikawaza nisije nikagongwa, ngoja nisogee barabarani. Kumbe nikasogea sana, nikaingia kwenye mtaro wa barabara. Nilipoingia kwenye mtaro, kwa sababu sioni, kwa hiyo nikaanguka. Kosa. Watu kaanguka, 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 kaanguka. Watu wameanza pressure, pressure, si pressure, pressure, si nini, wakanichukua, siwezi kweli kunyanyuka. Siumwi, sina maumivu, sifanyi lolote, lakini siwezi kunyanyuka na sioni. Hivyo tu. Akili yangu inanijia kwamba yale mambo yameshakuja. Wakanibeba, wakanipeleka nyumbani, nikawaelekeza pale Mawenzi, wakaniweka ndani, kazi imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niko ndani, sijui nina kifafa, sijui nina stroke, sijui na nini, hakieleweki, lakini niko ndani, ushahidi umetokea, nimeanguka. Lakini siumwi chochote, ila siwezi kunyanyuka. Kwa hiyo wakawa wanakuja, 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 siku ya 9 sasa, siku ya 8, siku ya 7, siku ya 6, na wakija tunaongea. Tunashukuru tumekupata. Tunashukuru tumekupata. Yaani Morogoro hakuna wachawi kabisa. Wanaacha mtu hela namna hii. Nachezeka tu. Tunakupata. Sasa si unajua leo bado siku 7. Ukitoka hapa siku ile utakuwa kama umekufa, tutakuchukua, tutakuweka mahali fulani. Hapo sipataji sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali wote mnapafahamu. Tutakupeleka pale. Utakaa eda siku 7. Alafu sasa tutakupeleka Korogwe, na sisi tutahamishia uchawi wetu Korogwe. Utakuwa mashambani. Iliki itazaa. Yaani wewe ukiwa shamba iliki itazaa. Tutakuwa matajiri. Wanapongezana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nilikuwa najua. Amen. Nilikuwa najua. Na hesabu siku mpaka siku ya mwisho. Na ile siku ya pili sasa, ya 9, ya 8, ya 7, ya 6, ya 5, ya 3, ya pili. Wakanambia kesho hatutakuja kwa sababu ya kwenda kuongea na mkuu wa dini. Mkuu wa dini katika hilo jengo ambalo wanaenda kunihifadhi kwa siku 7, kwamba waweke mazingira vizuri. Nitakaa kwenye mlango wa madhabahu. Wakifungua nitakuwa nyuma eda siku 7, alafu ndio niende Korogwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nilikuwa na jua, lakini sikuwa na namna. Wakati Yesu ananiokoa, saa hiyo ndani yangu nilikuwa nawaza. Cha kwanza nimesema, yani nakufa kizembe sana. Yani nakufa kijinga sana. Cha kwanza, siku hiyo asiyokuja hiyo ambayo usiku wake ilikuwa ni saa 9 kusipambazuke. Nasema nakufa kizembe sana. Sauti kwa mbali kasema, kwani nakufa kizembe? Nikakumbuka nikasema mimi niliongozwa sala ya toba mara 4. Alafu nikatoroka. Sikuendelea na wokovu. Ila ninachojua walokole hawafi. Ningekuwa mlokole nisingekufa. Najisemea kitandani. Ningekuwa mlokole nisingekufa. Nikasikia sauti, sasa ishapita hiyo, we kajifie huko. Nikanyamaza.
Nikakaa tena, ikaja sauti kwa mbali, lakini bado. Bwana Yesu asifiwe. Kilichotokea pale wakati nagaragara pale sakafuni, miguu mara uvunguni, mara kwenye meza, nagaragara pale, nikasikia tu sasa, kwa sababu zile siku zote zile nilikuwa sijapata haja yoyote, nikasikia haja kubwa inanisumbua sana. Nikanyanyuka, nikafunga taulo, nikachukua ndoo ya bafuni, nikaweka maji, nikafungua mlango sasa na majasho hapo. Ndio nilikuwa nimesukuliwa, sasa nimerudi, nimepewa nafasi nyingine. Ujue hapa mimi natumia nafasi ya mwisho ujue. Ujue hapa mimi na nafasi ya mwisho hii. Kama una nafasi nyingine baada ya hapa sijui. Lakini mimi mwenzako hii nafasi nilio nayo hii ya mwisho hii. Unaelewa vizuri? Hii mimi ninayotumia hii ya mwisho. Sijui wewe kama baada ya maisha haya una nafasi nyingine. Mimi sijui. Lakini mimi Yesu amenipa nafasi ya mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Ya mwisho. Nilikuwa siwezi, nilikuwa sasa nina hakika kwamba nitakufa, nilikuwa nimeshakamatwa, nilikuwa sina ujanja. Yesu kwa rehema zake amenipa nafasi nyingine. Hii nafasi niliyo nayo sio yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana hii nafasi niliyo nayo sasa wa kusema basi ni Yesu peke yake, peke yake. Peke yake Yesu ndo wa kusema basi kwenye hii nafasi. Hakuna kadude chochote kokote kakuja kusema eti leo utakufa na kuzuilia utakufa. We subutu yake. Hii nafasi niliyo nayo hii imeteremshwa kutoka mbinguni. Wameniambia hii tumia. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe lazima ujue nafasi ulio nayo ya mwisho au una nyingine. Unaelewa vizuri? Na kama una nyingine, hii unapoteza muda. Itakayohesabika ni hiyo nyingine unayosubiri. Unaelewa? Lakini waliopata neema kwa Yesu wamepewa nafasi ya mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Sinamuona Johnson simama. Anatikisa mguu amekunja hivi. Huyu amepewa nafasi nyingine. Si mumeona alipokuwa anavimba, anakuja amevimba kama pulizo. Si ndio? Si mashahidi? Si mashahidi? Amepewa nafasi. Bwana Yesu apewe sifa. Amepewa nafasi nyingine. Nafasi nyingine amepewa. Ndugu wangu, hiyo nafasi ya mwisho. Tunaelewana? Ujue hiyo nafasi ya mwisho. Chezea hiyo. Let me feed. Simama, nafasi yake ya mwisho kaivalia koti. Hiyo ya mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Ya mwisho. Nani anabisha? Nani anabisha? Nani anabisha? Bwana Yesu apewe sifa. Nani anabisha kwamba tuna nafasi nyingine? Hatuna. Hatuna. Tumepewa hii ya mwisho kwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hii tumepewa ya mwisho. Na kila mtu hapa, si ndio? Kila mtu hapa, labda unajifanya umesahau tu, lakini kila mtu hapa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kila mtu hapa, muulize John, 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 kimetokea nini kule? John, John shuhuda. Walipomfunga. Unataka nao useme? Mbona umefanya kama unanyanyuka? Bwana Yesu apewe sifa. Walifunga yale maisha yakafika mwisho. Yesu akamfungua hapa. John kutoka hapa mpaka kule mlangoni. Tumbo, tumbo, tumbo. Na aseme mwenyewe chooni. Si alishuhudia hapa? So chooni kukatoka uzi kama kulikuwa na fundi mshona viatu. Si ndio? Ameshashuhudia hapa, si ndio? Na madamu yanatoka, madamu kwenye haja ndogo, madamu na nyuzi zinatoka. Maisha yalikuwa mwisho. Haya mengine. Na wewe, Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe. Na wewe, na wewe. Si unajua shetani alivyokuwa anasumbua? Si unajua? Si unajua walivyokuwa wamekaza? Si unajua? Sasa maisha tulionayo ni mengine. Haya ya mwisho. Tumepewa haya yawe kwa utukufu wa Mungu. Haya kama unayatoa yaharibiwe ni wewe, lakini haya yametoka kwa Mungu. Haya maisha tulio nayo ni ya Yesu. Haya Haya maisha tulio nayo haya yametoka katika kiti cha enzi cha Kristo mbinguni. Haya maisha haya tulio nayo ni ya kutokuharibika. Haya hayaharibikagi, labda kama unayaharibu ni wewe mwenyewe, lakini haya maisha haya ni maisha ya kutokuharibika tuliopewa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikapata maisha mengine, nikanyanyuka nikaoga. Sasa siku hiyo nayo ilivyokuwa balaa kumpata mtu wa kuongozwa sala ya toba siku ile. We! Kila nyumba ninayoenda hawapo. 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 Nikakutana na mzee mmoja, si yupo, anaitwa Bung'ombe. Akanambia, hao watu unaotafuta hao wanakuaga pale, lakini leo hawapo. Akaendelea na mambo zake. Nikazunguka, jua linaisha linaisha, nikapita tena. Bahati nzuri naye Mungu akamtumia, kumbe alikuwa anakumbuka habari zangu. Akaniambia, wewe kijana. Akasema na. Akasema unaona wale wabibi wale, wabibi wawili walisimama. Wale ndio hao unaotafuta, nenda ukaambie shida yako. Nikawakuta chini ya mwembe, wametoka zao kwenye ukimya, wanaongea. Vipi bwana nyumbani? Nikamwambia jamani, mimi nataka kuokoka. Wakaniambia sawa, kuokoka uje kesho saa 10. We, saa 9 itakuwa. Na mimi saa 9 nina kibarua saa 9, alafu naambia nije kesho saa 10. Wakati mimi saa 9 usiku kuna vitu vinakuja niondoke, unaambie kesho saa 10. Nikawasikiliza, nikamwambia sawa, mimi nataka mniongoze sala ya kumpokea Yesu. Wakaniambia hapa bwana watumishi hawapo, njoo kesho saa 10. Bwana Yesu asifiwe. Tena wakati huo ndio unajua ile hali ya mitaani mitaani ile. Wakimuona kabisa wanasema huyu labda anataka kutupola hela huyu. Huyu anataka kutupola mikoba au simu huyu. Nikamwambia mimi nataka leo. Wakaniambia kesho. Tukaanza sasa kubishana pale. Sasa mimi nikaonesha ile hali kwamba hapa msiponiongoza sala ya toba hamuondoki. Yaani mimi nimeokoka, aliyeniongoza sala ya toba penda asipende. Mimi nimeokoka kibabe. Hapa usiponiongoza hamuondoki. Kwa hiyo tukaya hapa au mniongoze. Wakashauriana, Bibi Zingo kasema piga magoti. Nikasema hilo ndo nataka. Hata ungesema maneno mawili tu. Akasema maneno machache, sema Bwana Yesu, namkataa shetani, sina nini nini, nimefungua moyo wangu, nimekupokea, ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa nimekupokea Yesu, nakiri kwa kinywa changu ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Siji mengi hayo, nimesema mengi. Amina. Amen. Ananisisitiza kwamba sasa ushaokoka ndio tayari. Nikamwambia bibi, hamna shida mtumishi, mimi hapa nina amani tele, nishaokoka. Ndio ushaokoka, kwa hiyo sasa kesho usikose. Nikamwambia hamna shida, mimi nashukuru. Na nikatoka pale nina hakika kwamba nimeokoka. Yaani na nina hakika kwamba nimeokoka. Na kwa kuwa nimeokoka, nimepata nafasi hii. Uchawi, uchawi, nguvu za giza, mapepo, mizimu. Sasa basi. Kwa hiyo nikarudi na amani nyumbani, yani nina furaha, nimeokoka. Nikala, nikalala vizuri, yani baridi, yani nimelala burudani, nimeokoka. Bwana Yesu apewe sifa. Saa 9:20 mimi nimelala usingizi fo fo fo. Na vile sikulala siku nyingi nimelala. Nasikia tu mke wangu huku, Josephina, Diki, Diki, Diki. Naambia nini? Sema kuna mdudu mkubwa humo. Nikasema, Kuna mdudu mkubwa kwenye neti. Hey, amka, amka, amka. Amenigusa hapa kichwani, amenigusa na kifuani na kwenye bega. Yuko humu, sijui nyoka wa baridi kweli. Mimi sikutazama mdudu. Mimi nikatazama saa ukutani. Kwa sababu agano linasema saa 9 kamili. Nikatazama nikakuta saa 9:20. Nakumbuka mpaka leo. Nikasema wow, zishapita dakika 20 niko hai. Wameshindwa. Na Mungu naye mwaminifu.
Ndio jambo hili lingetokea. Wangeniofisha kwa sababu ningejua wameanza mapema. Lakini agano lishapita saa 9, nikaona hakika kwamba nishapita. Bwana Yesu apewe sifa. Nishapita. Kwa hiyo nikasema sasa yuko wapi? Nikamwona kwenye kona kule. Nikasema wala sihitaji fimbo wala sihitaji nini. Hii mikono ya aliyeokoka. Nikamshika. Fya! Bwana Yesu apewe sifa. Nikamkamata cha, nikamshika kichwa. Mara nikamshika mguu, chana, nikachana. Nikashika mguu mwingine, chana, nikachana. Nikapekenya kwenye yale majeraha ya miguu yake niliyong'oa, nikapenyeza kidole, katokea hivi, nikamlalua, nikasema najua kwamba ulikuwa unakuja, unaingia tu, unanizuru, sikuoni, mnatumwa, mnaingia, nastukia naanguka, nastukia tumbo zinavimba, mnakuja. Sasa nawaona ni wazi kwamba hamna kitu kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ndivyo Bwana alivyoniokoa. Na tangu siku ile nina uhakika naye. Bwana Yesu apewe sifa. Na uhakika naye kwamba Yesu anaweza mambo yote. Na kila siku neema nayoiomba kwa Bwana anineemeshe nizidi kuwa na uhakika naye katika yale madogo ambayo kibinadamu madogo, si unaona madogo eh? Hey, yale madogo aliyotenda kwangu, najua makubwa yapo na yaja, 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 yaja kwa utukufu wake. Yeye aliyenijali kwa vita ndogo. Bwana Yesu apewe sifa. Si mnaona vita ndogo, hata kulia mjalia, hata kusikitika mjasikitika, ni ndogo sana, ni ndogo sana. Huyo ndo anayenijali katika vita kubwa. Kama ameniona, amenijali, hakuniacha nipambane mwenyewe kwa vita ndogo, akahangaika na mimi. Unajua vita ulio nayo leo ni ndogo sana, na ndio maana watu wakipita wanakuhagi tu, Bwana asifiwe, wewe ni baraka. Hawajui kumbe ujala siku tatu, kwa sababu ni ndogo sana. Bwana Yesu apewe sifa. Vita yako haijafikia kile kiwango cha watu kuacha shughuli zao, kukusanyika nyumbani kwako na kufunga maspika kama hii na kuanza kufungua tenzi za rohoni. Bwana Yesu apewe sifa. Waanze kuimba tabu yangu kazi yangu ikisha nami nikiokoka nitamjua. Vita yako haijafikia kiwango hicho cha watu kuacha shughuli zako, kuambia Toma ukapige kinanda, wanasifa mwende, haijafika, ni ndogo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ijapokuwa taabu yako ni ndogo ambayo hata rafiki zako hawaachi shughuli zao, wanaendelea. Ijapokuwa taabu yako ndogo kiwango ambacho hata rafiki zako hawakutazami, wanakuacha, lakini Bwana yuko pamoja na wewe. Ushangae, huyu aliyekuwa na wewe katika mambo madogo hayo ndio huyo huyo aliyejiandaa kuwa na wewe katika mambo makubwa. Ndio huyo huyo anayekutazama adui zako. Yeye anangoja, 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 anapima uzito wa silaha ya adui yako. Yeye ndio anayemkabili adui yako kila anavyokuja. Alivyokuja kwa mambo madogo, ndugu zako wakakuacha, majirani wakakuacha, marafiki wakakuacha, lakini Bwana amekuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Amekuwa pamoja na wewe kwa sababu yeye Bwana anakujali katika madogo, katika makubwa anakujali. Kwa kuwa yuko na wewe katika haya madogo uliyokuja nayo leo hapa. Huyo ni Mungu aliyekuwa na wewe hata kwa makubwa yajayo, yupo. Yeye ni mwaminifu, hatakuacha. Ni wewe tu kuwa na uhakika kwamba yupo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye hatakuacha, yupo. Adui anapokuja anakuja kwa mkono wa kibinadamu, anakuja kwa mkono wa Ibilisi. Lakini Mungu wetu anakuja kwa mkono wenye mamlaka na uweza, wenye nguvu. Wenye nguvu. Na kwa yeye tumeshinda na zaidi ya kushinda. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hakuna haja ya kuogopa wala kukata tamaa kwa sababu Mungu wetu ni mshindi. Amen. Yeye ndio uhakika katika mambo yetu yote. Yeye ndiye Mungu atupiganiaye. Mwanadamu atatufanya nini? Yeye ni Mungu anayetusaidia. Watu watatufanya nini? Wachawi watatuweza wapi Bwana wewe? Sisi na wao wapi na wapi? Wapi na wapi? Tunakutania wapi kwanza wapi? Sisi ni wa mbinguni, wao ni wa shimoni. Mbali sana, tumeachana mbali sana. Hatuwezi kukutana nao. Wanajaribu tu kutishatisha, lakini asili yao na yetu ni tofauti. Wao wako chini ya nyayo zetu, sisi tuko juu katika ufalme udumuo sana wa Kristo Yesu. Hawawezi kufika.
Na utukufu wake umetuzingira pande zote. Yeye ndiye shujaa mwenye kutisha. Yeye ndiye mtetezi wetu aliye hai. Yeye ndiye ngao na ngome na msaada na nguvu na mwamba wetu na uimara na ukamilifu juu ya maisha yetu. Na kwa yeye tumeshinda na zaidi ya kushinda. Sema asante Yesu. Asante Yesu. Moyo wangu nakushukuru. Moyo wangu nakuimbia sifa. Moyo wangu nakutukuza. Kwa kuwa umekuwa hakika katika mambo yangu yote. Asante Yesu. Nafsi yangu inakushangilia. Nafsi yangu inakutukuza. Kwa kuwa umekuwa ushindi katika mambo yangu yote. Asante Yesu. Asante Yesu. Moyo wangu unakupenda. Moyo wangu unakuheshimu. Kwa kuwa umekuwa hakika katika mambo yangu yote. Asante Yesu. Maana jeshi lijapojipanga kupigana nami, hata hivyo sitaogopa, kwa maana wewe Bwana umekuwa nguvu zangu. Asante Yesu. Sifa kwako Yesu. Asante Yesu. Sifa kwako Yesu. Wewe Bwana uliyekufa msalabani kwa ajili yangu, ukachukua na aibu yangu, ukachukua na mateso yangu. Wewe Bwana uliyekuweko tangu mwanzo kwa ajili yangu, huko hata sasa kwa ajili yangu, na huko hata kesho kwa ajili yangu. Wewe ndiwe uliyejitoa msalabani kuwa sadaka kwa ajili ya maisha yangu, na kwa sababu hiyo umekuwa Mungu wangu, nami nimekuwa mtoto wako. Umekuwa Bwana wangu, nami nimekuwa mali yako. Na kwa sababu hiyo adui hawezi kunifanya chochote, hakuna cha kunifanya, kwa sababu mimi katika wewe Yesu Kristo nimeshinda na zaidi ya kushinda. Kwa sababu hiyo nayatazama mambo yote yanayofuata juu ya nafsi yangu, yanayoshambulia amani ya moyo wangu, mambo yote yanayojaribu kuniondoa katika furaha yako ya mwito wako mtakatifu, nayatazama hayo yote kama upepo uvumao na kupotea, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu. Chochote kinachoinuka kwa makusudi ya kuharibu au kuondoa amani yangu katika Kristo Yesu ni kama upepo uvumao sana. Kwa sababu hiyo sitaogopa upepo, sitaogopa upepo kwa jina la Yesu. Mimi ni mwaminifu, mimi nazo nguvu katika imani ya mwana wa Mungu aliye hai. Mimi nao hai katika imani ya mwana wa Mungu aliye hai. Mimi nao ushindi katika imani ya mwana wa Mungu aliye hai. Kwa imani na uhai na nguvu na ushindi nilio nao ndani yangu katika Roho Mtakatifu anayetenda kazi ndani yangu, juu ya yote yenye kutisha, sitaogopa katika jina la Yesu. Sitaogopa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nakataa hofu katika jina la Yesu. Nakataa hofu, nakataa hofu, nakataa kukata tamaa kwa jina la Yesu. Nakataa kuamini kushindwa, nakataa kuamini kushindwa katika jina la Yesu. Kuanzia sasa, shauri lolote linalokuja ndani ya moyo wangu kwa lugha ya kushindwa, kwa lugha ya kukata tamaa, kwa lugha ya kuogopa, kwa ushawishi wowote, kwa picha yoyote, katika hali yoyote iliyotengenezwa kwa hila za adui juu yangu, katika mambo yote, kwa jina la Yesu, kwa kuwa nao hakika juu ya uwepo wa Kristo kwenye maisha yangu, kwa kuwa nao hakika juu ya uwepo wa Kristo kwenye mambo yangu, kwa jina la Yesu nakataa kuogopa, kwa jina la Yesu nakataa kukata tamaa, kwa jina la Yesu nakataa hofu, kwa damu ya Yesu nakataa kuenenda katika dalili yoyote yenye kuumiza moyo au kuhofisha, lugha yoyote iliyonenwa na Ibilisi ndani ya moyo wangu kwa makusudi ya kuniharibu moyo wangu katika Kristo Yesu, hiyo lugha kuanzia sasa.
Kwa picha zake na alama zake na hali yake ndani ya moyo wangu naitowesha kwa damu ya Yesu. Mimi sio hivyo, mimi sio wa hivyo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ibilisi sikia, mimi sio wa hivyo, mimi ni yule niliyetakaswa, mimi ni yule niliyehesabiwa haki, mimi ni yule niliyekombolewa kwa damu ya Yesu. Mimi sio huyo unayemnena kwa jina la Yesu. Mimi sio huyo unayemtaja kwa jina la Yesu. Mimi sio huyo unayetangaza kwamba anaumwa, kwamba amekufa, kwamba ameshindwa, kwamba amedhalilika, kwamba amepotea, kwamba ameaibika kwa jina la Yesu. Mimi sio huyo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hali yoyote ambayo imenenwa na Ibilisi juu ya maisha yangu kwa namna yoyote, kwa ishara yoyote, kwa dalili yoyote, kuanzia sasa, kwa imani katika Kristo Yesu, naikataa, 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 naikataa kwa jina la Yesu, naikataa kwa damu ya Yesu. Tamko lolote lililonenwa kwa lugha za Ibilisi kwamba limo ndani yangu, limo kwenye ndoa yangu, limo kwenye uzao wangu, limo kwenye afya yangu, kwa jina la Yesu nakataa. Maana haki ya Mungu yanishuhudia ya kwamba mpingeni Ibilisi naye atawakimbia kwa jina la Yesu. Ibilisi nakupinga, Ibilisi nakupinga kuanzia sasa juu ya mambo hayo, kwamba sio yangu, kwamba hayamo kwenye mwili wangu, hayamo kwenye nyumba yangu, hayamo kwenye uzao wangu, hayamo kwenye ndoa yangu, kwa jina la Yesu, hayamo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maana haki ya Mungu yanishuhudia ya kwamba Ibilisi ni mwongo, asemapo uongo juu ya nafsi yangu asema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu Ibilisi ni mwongo na baba wa uongo. Mimi nao hakika kwamba nimekombolewa, kwamba nimetakaswa, kwamba nimehesabiwa haki kwa damu ya Yesu. Kwa sababu hiyo, katika neno lolote, kwa ishara yoyote, kwa hali yoyote juu ya mambo yangu, Ibilisi ni mwongo kwa jina la Yesu. Toa uongo wako, toa uongo wako, toa uongo wako, toa uongo wako kwa jina la Yesu. Toa uongo wako kwa damu ya Yesu. Toa uongo wako kwa jina la Yesu. Toa uongo wako. Ibilisi mwongo, mimi siko hivyo kwa jina la Yesu. Ibilisi mwongo, afya yangu haiko hivyo kwa jina la Yesu. Ibilisi mwongo, uzao wangu hauko hivyo kwa jina la Yesu. Ibilisi mwongo, ndoa yangu haiko hivyo kwa jina la Yesu. Ibilisi mwongo, kazi yangu haiko hivyo kwa jina la Yesu. Ibilisi mwongo, imani yangu haiko hivyo kwa jina la Yesu. Toa uongo wako, toa uongo wako, toa uongo wako, toa uongo wako. Na kuanzia sasa ninakupinga kwa jina la Yesu. Ninakupinga juu ya nyumba yangu, ninakupinga juu ya afya yangu, ninakupinga juu ya ndoa yangu, nakupinga juu ya uzao wangu, nakupinga juu ya ndoa yangu, nakupinga juu ya imani yangu kwa jina la Yesu. Mwongo, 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 kwa damu ya Yesu. Mwongo, mwongo, kwa jina la Yesu. Mwongo, maana mimi ni mpya katika Kristo Yesu, wala sijawahi kulogwa kwa jina la Yesu, sijawahi kuugua kwa jina la Yesu, sijawahi kuwa maskini kwa jina la Yesu, sijawahi kutenda dhambi kwa jina la Yesu. Mwongo, kwa damu ya Yesu. Mwongo, kwa jina la Yesu. Nao hakika ya kwamba ni mwongo, na kuanzia sasa unaondoa uongo wako, unaondoa uongo wako, unaondoa uongo wako, unaondoa uongo wako kwa damu ya Yesu. Katika nembo lolote ambalo lilikupata, hilo sio lugha ya Yesu. Tabu yoyote, maumivu, mateso yoyote, hiyo sio tabu ya hiyo, sio kazi ya Yesu. Yesu Alichukua madhaifu yetu katika mwili wake juu ya mti, ili tulipokuwa wafu kwa mambo ya dhambi tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake sisi tulipona. Mungu alimfufua Yesu kutoka kwa wafu ili sisi tupate kuhesabiwa haki kwa njia ya kumwamini. Tumekwisha kuhesabiwa haki itupayo amani kwa Mungu, kwa sababu Yesu ni mwema, maana anatuwazia ya mawazo yaliyo mema, wala si mawazo mabaya. Ila ikiwepo hila yoyote na kazi yoyote ya Ibilisi, ikiwepo hali yoyote ya maumivu na mateso na hofu na kushawishi umwache Yesu, inayokuumiza, inayokushambulia, huo ni uongo wa Ibilisi, wala hauko hivyo, maana kwa kazi ya msalaba sisi tumewekwa huru. Kwa hiyo kuwa na uhakika kwamba anayefanya vita juu yako ni Ibilisi, na haki ya Mungu inatushuhudia kwamba mpingeni Ibilisi naye atawakimbia. Mpinge juu ya nyumba yako Ibilisi, mpinge Ibilisi juu ya kila eneo ambalo umeona amevamia. Mwambie muongo, mwambie achie mara moja, mtake achie kwa jina la Yesu, mwamuru achie. Vita yote ambayo unapitia sio mapenzi ya Yesu, ni Ibilisi anataka akulazimisha utembee katika hali hiyo. Mwambie muongo, hiyo hali sio haki yako, hiyo sukari sio yako, we sio mua, sukari sio haki yako, huo uchungu sio haki yako, we sio mwarobaini, sio haki yako. Hiyo hofu sio haki yako, we sio mawimbi. Mwenye hofu ni kama mawimbi ya bahari, we sio mawimbi. Ukokata tamaa sio haki yako, na kila neno ambalo linaumiza moyo wako sio haki yako, sio hali yako. Ibilisi anataka kung'ang'aniza, anataka kung'ang'aniza utajwe kwamba uko hivyo, na yeye ni muongo, maana asemapo uongo anasema yaliyo yake. Kuwa na uhakika katika Kristo Yesu, maana Kristo ndiye hakika ya mambo yote, kwamba shetani muongo. Kataa huo uongo, mpingeni shetani atawakimbia. Mpingeni shetani atawakimbia. Mpingeni shetani atawakimbia. Kusanya mambo yako ambayo umekuja kwa ajili ya hayo, umekuja kufanya ibada. Kusanya hivyo vitisho, kusanya moyoni mwako. Alafu nenda mbele za Bwana. Alafu nenda mbele za Bwana. Kusanya, kusanya, hata kama kuna mtu anaomba kwa ajili ya mtu aliye nyumbani kwako, nyumbani kwake, mwambie Ibilisi muongo. Yule mtu sio mali yako. Ule ulevi ulioweka ndani yake sio haki yake. Tumeambiwa sisi tusilewe kwa mvinyo, bali tulewe Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sio haki yake. Toa uongo wako, toa hila zako, toa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Toa, sio haki yetu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Anza kuomba, mkemee Ibilisi, mkemee Ibilisi, anaachia. Mkemee Ibilisi. Hizo ndoto mbaya sio haki yako, sio haki yako. Mkemee Ibilisi, mkemee Ibilisi. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, fungua kinywa, omba. Mwambie Ibilisi, leo nimekupata. Ibilisi, leo nimekujua, wewe ni mwongo. Juu ya moja, mbili, tatu, kwa watoto wangu, kwa watoto wangu, umeshika ufahamu watoto wangu, na wakati elimu ni roho ya Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Watoto wangu sio wa kufeli, watoto wangu sio wa kupata sifuri shuleni, darasani. Watoto wangu sio wa kushindwa maisha. Sina kizazi cha walevi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuna neno ambalo Roho Mtakatifu anakukumbusha, omba kwa ajili ya hilo. Mwambie Ibilisi, achia, nakutaka achia, nakutaka achia, ongeza nguvu, omba tena, omba tena, mkemee Ibilisi. Mwambie hauna uhalali wa kukaa hapo, hauna uhalali wa kushikilia, hauna uhalali.
Nimekuwa hekalu la Mungu aliye hai. Huyo Roho wa Kristo anaishi ndani yangu. Kwa sababu hiyo mimi ni huru kwa jina la Yesu. Kwa sababu hiyo nao hakika ni ya kwamba juu ya mambo yangu kila kitu ni huru kwa jina la Yesu. Kwenye nyumba yangu na ndani yangu hakuna mateka wote wa ibilisi kwa jina la Yesu. Wala nafsi yangu haikutekwa na haiwezi kutekwa, wala mwili wangu haukutekwa na huwezi kutekwa, wala mambo ya nyumba yangu hayakutekwa, kwa sababu Roho wa Mungu anaishi ndani yangu, na palipo na Roho wa Mungu hapo ndipo penye uhuru. Kwa sababu hiyo mimi ni huru kwa jina la Yesu. Natangaza kuanzia sasa ya kwamba nafsi yangu imeachiliwa kwa jina la Yesu. Afya yangu imeachiliwa, afya ya mwili wangu, afya ya uchumi wangu imeachiliwa, afya ya ndoa yangu imeachiliwa kwa jina la Yesu. Afya ya elimu ya watoto wangu na elimu yangu imeachiliwa, ni huru kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kikiwepo kizuizi chochote ambacho kilichowekwa kwa hila za adui juu ya mambo yangu, kwa damu ya Yesu, kizuizi chochote kwa hali yake, kwa jina la Yesu nakiondosha kwa damu ya Yesu, nakiondosha katika jina la Yesu. Kuanzia sasa, kila kikwazo juu ya mambo yangu, kila kikwazo kilichowekwa kwa ajili ya kuzuia amani ya moyo wangu, kuanzia sasa kwa jina la Yesu naondoa vikwazo kwa damu ya Yesu, naondoa vikwazo kwa jina la Yesu, vikwazo kwa umbo lake, vikwazo kwa historia yake, vikwazo kwa asili yake. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mtu huyo ni mimi kwa jina la Yesu. Naondosha vikwazo vyote, naondosha vikwazo kwa jina la Yesu, naondosha vikwazo kwa damu ya Yesu, naondosha vikwazo, nang'oa viunzi, naondosha vizuizi kwa jina la Yesu. Nao hakika ya kwamba katika mambo yote nimeshinda na zaidi ya kushinda. Naondosha vikwazo kwenye malango ya nyumba yangu, naondosha vikwazo kwenye malango ya uchumi wangu, naondosha vikwazo kwenye malango ya afya njema, naondosha vikwazo kwenye malango ya uzao wangu, naondosha vikwazo kwenye malango ya mambo yangu, naondosha vikwazo kwa damu ya Yesu. Pita uondoshe, pita katika roho, pita katika roho, pita, pita leo na ng'oa, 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 ng'oa vikwazo vilivyowekwa kichawi, vikwazo vilivyowekwa kichawi, vikwazo vilivyowekwa na mizimu, vikwazo vilivyowekwa katika mazingira yote yale, ondosha, ondosha. Pita katika ulimwengu wa roho, pita katika ulimwengu wa roho, pita kwenye nyumba yako katika ulimwengu wa roho, pita kwa imani, pita kwa imani, kwa damu ya Yesu. Ng'oa, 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 ng'oa vikwazo na malango yake kwa jina la Yesu Kristo. Vikwazo kwenye afya yako, pita, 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 pita kwa damu ya Yesu. Tembea katika roho, tembea katika roho, usinyamaze, usinyamaze. Jione unasafiri, jione unasafiri. Vikwazo kwenye malango ya uchumi wako, vikwazo kwenye malango ya afya yako, unaamuru upite kwa jina la Yesu. Tembea, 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 tembea katika roho, tembea, tembea, tembea kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu anakushuhudia kwamba chanzo ni kitu gani, kwamba chanzo cha hilo tatizo ni nini. Ng'oa vikwazo, ng'oa, ng'oa, ng'oa vyanzo, vyanzo, vyanzo vya vita, ng'oa, ng'oa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vikwazo kwa historia yenu, vikwazo kwa vyanzo vyenu, kwa jina la Yesu. Ni mizimu, haijalishi ni uchawi, haijalishi ni maroho giza, haijalishi ni uvamizi wowote ule wa adui, ng'oa kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Mungu aliye hai, tembea, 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 pambana, pambana, pambana. Amini unapita, amini unapita, amini kuna mahali unaenda, amini kuna mahali unafika, amini kuna mahali unatengeneza, amini kuna mahali unashughulikia juu ya ndoa yako, amini kuna mahali unashughulikia kwa jina la Yesu.
Mashimo yote kwa damu ya Yesu Kristo. Nao hakika mpaka kwamba kwa damu ya Yesu Kristo mimi nimefanywa kuwa huru na mambo yangu yote. Kwa sababu hiyo, kikiwepo kikwazo chochote kilichowekwa kwa siri kwa makusudi ya kuharibu amani ya moyo wangu, kwa makusudi ya kukwamisha mambo yangu, kwa makusudi ya kunizuilia mwendo wangu, kwa jina la Yesu naondoa hivyo vikwazo vilivyohusiana na ndoa yangu, naondoa hivyo vikwazo vilivyohusiana na uchumi wangu, naondoa hivyo vikwazo vilivyohusiana na afya yangu, afya ya watoto wangu, afya yangu kiroho, afya yangu kimwili, afya ya uzao wangu, kwa jina la Yesu naondoa hivyo vikwazo kwa damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo nang'oa, nang'oa kuanzia sasa. Pita uondoe, pita uondoe, pita katika ulimwengu wa roho. Roho Mtakatifu anakushuhudia kuna jambo unatakiwa ufanye. Roho Mtakatifu anakushuhudia ndani, kuna jambo unatakiwa ufanye katika imani, ufanye kwenye malango ya afya yako, ufanye kwenye malango ya kizazi chako, ufanye kwenye malango ya mwili wako, ufanye kwenye malango ya uchumi wako. Ondoa hivyo vikwazo, vikwazo vyovyote, vikwazo kwa historia yake, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Shughulikia, shughulikia, shughulikia mambo yako. Kila mtu awe bize sasa, kila mtu awe bize. Kamata, kamata sasa, kamata vikwazo, kamata kwa jina la Yesu, kamata vizuizi, kamata kwa damu ya Yesu, kamata viunzi, ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa kuanzia sasa, ng'oa kwa damu ya Yesu, ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa mbele kule nyuma, ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa kwa damu ya Yesu. Kila kuna kitu kinazuia kufanikiwa kwako na kustawi kwako na kusonga kwako, ng'oa kwa damu ya Yesu, ng'oa, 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 ng'oa. Tembeza mkono, tembeza mkono, tembeza mkono. Ingia katika roho, tembeza mkono, tembeza mkono, tembeza mkono. Papasa kwenye maisha yako, papasa kwenye maisha yako. Kamata, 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 kamata kwenye jina lako, kamata kwa jina Yesu. Zungusha mkono wako, tembeza, tembeza katika roho. Ukitembeza mambo yanafanyika. Tembeza, tembeza kila mlango uliofungwa juu ya mema yako, kuwa na hakika kwamba unafungua kila mlango uliofungwa juu ya historia yako. Leo tunauvunja, tunauvunja kwa jina la Yesu, tunavunja kwa damu ya Yesu, tunavunja hayo malango ya vikwazo, tunavunja kwa jina la Yesu. Maana walio katika Kristo Yesu hao ni huru, ni huru kwa damu ya Yesu. Tunavunja malango ya vikwazo, tunavunja kwa jina la Yesu, tunavunja kila kigingi, tunang'oa, tunang'oa kilichoandikwa kwamba hautakula ukashiba, tunang'oa, tunang'oa kilichoandikwa kwamba hautakula chakula kikakaa tumboni, tunang'oa, tunang'oa huo uadui ulionenwa kwamba tumbo chakula kikatae, tumbo likatae chakula. Kuanzia sasa mwili wako hautakataa chakula tena, wala chakula hakitakudhuru kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila aina ya allergy iliyonenwa katika ulimwengu wa roho tunaiondosha katika jina la Yesu. Kila aina ya vikwazo mahali popote palipofungwa, malango ya uchumi yaliyofungwa kwa jina la Yesu tunafungua sasa, tunafungua sasa, tunafungua sasa, tunafungua sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunaondosha kila mauti iliyowekwa, mauti iliyowekwa kuanzia sasa, mauti iliyowekwa juu yako, mauti iliyowekwa juu ya uzao wako, mauti iliyowekwa juu ya mwili wako, tunaondosha hizo mauti. Mauti toka, mauti kwa jina la Yesu, mauti ondoka, mauti kwa jina la Yesu, mauti ondoka, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka, waachie watu hawa, ondoka kwa damu ya Yesu, ondoka, waachie biashara, ondoka kwa jina la Yesu, ondoka, ondoka, magonjwa ondoka, maradhi ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu, ondoka, waachie watu hawa, ondoka kwa damu ya agano jipya, ondoka, ondoka, ondoka sasa, ondoka, waachie kwa jina la Yesu. Kila nyavu ya mauti iliyofunikwa, kila nyavu ya mauti iliyofunikwa ndani ya mtu, ondoka kwa damu ya Yesu. Unaachiliwa, unaachiliwa, endelea kupambana, unaachiliwa. Shetani anaachia maisha yako, shetani anaachia sasa kwa jina la Yesu. Unaachiliwa, unaachiliwa kuanzia sasa. Shetani anaachia malango ya uchumi wako kwa jina la Yesu. Unaachiliwa, unaachiliwa kuanzia sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ratatatata rapopopoposaka raposaya rikasaka Kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ni hakika, ni hakika, ni hakika mambo yako yanaachiliwa. Ni hakika, ni hakika, ni hakika, ni hakika, ni hakika unaachiliwa. Ni hakika, ni hakika afya yako inaachiliwa. Ni hakika, ni hakika, ni hakika, ni hakika. Kila kitu kilichokuwa kimezuiliwa na adui kinaachiliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Maana palipo na Roho wa Kristo, hapo ndipo penye uhuru. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema nao hakika, nao hakika kwamba Kristo ndio uhuru kamili, na kwa kuwa niko ndani ya Yesu, nao hakika kwamba mimi ni huru katika mambo yote. Mimi ni huru kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kwa sababu hiyo, kufungwa sio eneo langu, kufungwa sio hali yangu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kuanzia sasa mimi na mambo yangu yote ni huru kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, mimi ni huru kwa jina la Yesu. Shetani sikia, hauwezi kushikilia mambo yangu, hauwezi kushikilia nafsi yangu, hauwezi kushikilia hali yangu, hauwezi kushikilia jina langu. Nao hakika ya kwamba Yesu Kristo ni sadaka ya nafsi yangu katika uhuru juu ya mambo yangu yote. Kwa sababu hiyo mimi niko huru kwa damu ya Yesu, mimi niko huru kwa jina la Yesu. Na kwa sababu hiyo, katika hali ya kuwa huru, sizuiriki kwa damu ya Yesu, sizuiriki. Maisha yangu hayazuiriki, uchumi wangu hauzuiriki, fedha yangu haizuiriki, afya yangu haizuiriki, imani yangu kwa Kristo Yesu haizuiriki kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa sizuiriki kwa damu ya Yesu, sizuiriki kwa jina la Yesu. Kila kitu kilicho chema juu yangu na ndani yangu hakizuiriki kwa jina la Yesu, sizuiriki kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nao hakika wa kumiliki na kutawala. Kwa sababu hiyo nakamata mateka kwa jina la Yesu, nakamata mateka ya afya njema, nakamata mateka ya utajiri na hekima, nakamata mateka kwa jina la Yesu, nakamata mateka ya kuwa na amani, nakamata mateka, kamata mateka, kamata mateka, nakamata mateka kwa damu ya Yesu, nakamata mateka ya maisha matakatifu, nakamata mateka ya ushindi katika Kristo Yesu, nakamata mateka kwa damu ya Yesu. Kamata mateka, hauzuiliki, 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 hauzuiliki kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu naye. Kamata, kamata mateka, kamata mateka, kamata mateka, kamata mateka kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu naye. Hakuna wa kukimbia, hakuna wa kuondoshwa kwenye maisha yako. Kamata mateka, kamata mateka, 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 mateka. Kila kilicho chema ni chetu, maana kila kitu ni chetu, na sisi ni wa Kristo na Kristo ni wa Mungu. Kamata mateka kwa jina la Yesu, kamata, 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 kamata kwa damu ya Yesu. Kamata mateka, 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 mateka. Kila kilichokuwa kimeondoshwa kwenye mambo yako, kamata mateka, kamata mateka. Uliokuwa umeibwa muda wa kuomba, kamata mateka, rudisha, rudisha kwa jina la Yesu Kristo. Kamata mateka uliokuwa umeiba nguvu ya kuomba, kamata mateka, kamata mateka kwa damu ya Yesu. Kamata mateka, kamata mateka uliokuwa umeibwa mahusiano mema kati yako na mwenzi wako, kamata mateka, kamata mateka kwa jina la Yesu Kristo. Kamata mateka, kamata mateka, kamata mateka, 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 mateka kwenye elimu, mateka, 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 mateka kwenye imani, mateka kwenye ndoa, mateka kwenye uchumi. Kamata mateka kwa damu ya Yesu. Usilegee, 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 usilegee. Kamata mateka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe.
Afya iliyoibwa, afya ya ndoa yako iliyoibwa, kamata, kamata kwa imani, kamata, kamata, kamata kwa jina la Yesu, unarejeshewa muda wa kuomba ulioibwa. Kamata, kamata, ingia katika roho, ingia katika roho, omba sasa, omba, kamata mateka kwa jina la Yesu, kamata mateka, kamata kwa damu ya Yesu. Nini kiliibwa kwako? Nini kiliibwa kwako? Je, afya njema iliibwa, iliibwa. Afya ya ndoa yako iliibwa, iliibwa. Nini kiliibwa kwako? Nini kiliibwa kwako? Elimu yako, elimu ya watoto wako, nini kiliibwa kwako? Kamata mateka, kamata kwa jina la Yesu. Simba yule ameshanguruma kwa jina la Yesu. Tunateka mateka pamoja na Kristo, tunateka mateka pamoja na Kristo. Ukiona unalegea, ndio vita hiyo. Shetani anazuia usifanye jambo. Ukiona unakata tamaa, ndio vita hiyo. Shetani anazuia usifanye jambo. Nyosha mikono yako, nyosha mikono yako. Walio katika Kristo wana nguvu kuliko nguvu za nyati. Kwa jina la Yesu, nyosha mikono yako, nyang'anya, nyang'anya. Mateka sio mchezo. Mateka kuna singe, mateka kuna singe, mateka kuna silaha za vita. Nyang'anya mateka. Hapa ni vitani sasa, hapa ni vitani sasa. Mwambie shetani na kunyang'anya, na kunyang'anya kwa jina la Yesu, na kunyang'anya uzao wangu, na kunyang'anya ndoa yangu, na kunyang'anya afya yangu, na kunyang'anya uchumi wangu, na kunyang'anya imani yangu uliokuwa umeiba sasa kwa jina la Yesu. Rudisha, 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 rudisha. Mwambie arudishe, mwambie arudishe, mwambie arudishe, arudishe, arudishe ufahamu wako, arudishe kwa jina la Yesu, arudishe kwa jina la Yesu. Mwambie arudishe, mdai, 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 mdai sasa, mdai unapata, mdai kwa jina la Yesu. Mbingu zishafunguka kwa ajili yako. Mdai, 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 mnyang'anye, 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 mnyang'anye. Oh, vita imekuwa kubwa, vita imekuwa kubwa. Walio dhaifu wanashindwa, walio dhaifu hawawezi, walio dhaifu hawawezi. Lakini wewe usiwe dhaifu, wala usizuiliwe kunena. Mtu asikuzuie kunena, shetani asikuzuie kunena. Naona vita imekuwa kali, shetani anajaribu kuzuia, shetani anajaribu kuzuia afya ya mtu hapa, shetani anajaribu kuzuia uzao wa mtu, shetani anajaribu kuzuia mtaji wa mtu hapa, shetani anajaribu kuzuia. Je, atashindwa? Je, atashinda? Je, atashinda? Je, nani atamruhusu ashinde shetani ashinde? Nani anamruhusu shetani ashinde? Nani anamruhusu shetani ashinde? Maana shetani ameshaharibiwa, hana nguvu kwetu. Bwana amesema, tazama mkuu wa Endelea kuomba, endelea kuomba. Hakikisha huo mlango unafunguka, hakikisha huo mlango unafunguka, na hicho unachokidai kinatoka. Hakikisha huo mlango unafunguka mpaka unapata amani ya moyo. Watu wa rohoni tunaelewana, watu wa rohoni tunaelewana, watu wa rohoni tunaelewana. Hakikisha mpaka huo mlango unafunguka, hakikisha mpaka huo mlango unafunguka. Watu wa rohoni tunaelewana. Hii vita ni ya rohoni, hii vita ni ya rohoni. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu.
Achia, achia uzao. Kwa jina la Yesu.
Watu wa rohoni twende, watu wa rohoni twende, watu wa Kristo twende, watu wa Kristo twende, watu wa Kristo tuingie vitani, tuingie vitani, tuingie vitani. Fungua hiyo milango, fungua hiyo malango, fungua, fungua sasa, fungua, fungua hiyo malango yaliyokuwa yamezuia mambo yako. Vunja, vunja, vunja kwa jina la Yesu Kristo, Bwana Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu. Oh, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Mwabudu Ibilisi, mwabudu Ibilisi, mwambie achia, mwambie achia, mwambie achia, mwambie achia kwa jina la Yesu. Achia sasa, achia, achia kwa jina la Yesu, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Anaachia, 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 anaachia. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Rudisha, rudisha, rudisha. Una masikio unasikia. Rudisha, ndio, rudisha. Rudisha sasa hivi, rudisha. Rudisha, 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 rudisha. Rudisha haraka, rudisha. Rudisha, nenda zako, rudisha. Rudisha ufahamu wa mtu huyu, rudisha. Rudisha moyo wa mtu huyu, rudisha, rudisha. Rudisha, rudisha kwa damu ya Yesu Kristo, achia. Achia, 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 achia sasa, achia. Achia kwa damu ya Yesu Kristo, maana Mungu aliye hai. Achia kwa jina la Yesu. Achia muda wa mtu huyu ulioshikilia, achia majira, achia. Achia majira, achia. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Yanaachiliwa. Yanaachiliwa kwa jina la Yesu. Mwizi akishikwa anaachia. Na sasa ni zamu yake kuachia. Ni saa yake kuachia. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Mara mia, mara mia, mara mia, rudisha mara mia. Rudisha mara mia. Rudisha kwa jina la Yesu. Rudisha kwa damu ya Yesu. Rudisha. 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 Rudisha hiyo, rudisha hiyo, rudisha hiyo ulioiba, rudisha. Rudisha haraka. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Haya, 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 haya. Haya, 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 haya. Haya.